Oh, asanteni sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mimi kwangu kwa majina, mimi naitwa Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi venye mnajua, mimi ni Raila damu, Ruto mifupa. Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi injili nimekuja kutangaza hapa ni injili ya two term. Nataka niwaambie ni kwa nini Ruto anafaa kurudi. Wenye wanabishana na Ruto ni watu wako serious. Watu kama Stephen Kalonzo Musyoka. Tunaonanga Mr. Speaker, watu hata Biblia yenye tunasoma inatuambia Kaisari apewe mali yake Mr. Speaker. Kama we ni mwanasiasa, wacha kuenda mahali watu wanaabudu Mungu. Kalonzo anaenda kunini? Kuomba kura kwa kanisa ngapi? Kuna kanisa ingine hapa ya Moloya hapa Greenspan. Akitoka hapa akimaliza kanisa ako kwa Manyoro, kwa kanisa za Waloya. Mr. Speaker, mimi nataka nikuambie, tukirudi kwa Biblia kidogo, umejua mimi si kuwa mzuri kwa siari, lakini tukirudi kwa Biblia kidogo, kuna wakati shetani alikuwa anaenda kuhangaisha Ayubu, akaenda kuomba Mungu ruhusa. Mungu alimwambia aje, enda umfanyie kila kitu unataka kumfanyia, lakini roho yake usiguze, usifanye nini, usiguze. Si ni ukweli Mr. Speaker? Na ndio kwa maana napata Kalonzo anaenda kwa kanisa ya Waluhya. Na Mr. Speaker, mimi kitu nashindana na hizi kanisa ya Waluhya. Ukienda hapo ndani, huyo shetani mwenye anaongea na Ruto, mwenye anaongea na Mungu direct, shetani alikaa na Mungu akiongea na Mungu, akiomba Mungu ruhusa ili aende angaishe Ayubu. Pastor, hakuna mwenye amewahi ona Mungu na macho, lakini unapata ukienda kwa kanisa ya Mluhya, Mluhya anakanyaga shetani na mguu ati riswa riswa, alafu Kalonzo Musyoka ako hapo ndani anaomba kura hapo ndani. Mr. Speaker, hao ni watu wako serious Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada imenileta hapa inataka kuongelea ni hii mada yenye kijana ameenda kuhug Ruto pale Mombasa, Mr. Speaker. Inamaanisha watu wa Coast wameona Ruto ndio the best of the best president ever seen, Mr. Speaker. Ndio kwa maana ule kijana alienda kumhug. Uhuru Kenyatta kuna mwenye alienda kuhug. Kibaki haunge hug kwa sababu alikuwa kwa wheelchair, Mr. Speaker. Na to make the matter worse, ati sasa Rigathi Gachagua kuwa president. Wewe unaweza hug Gachagua? Unaweza? Wewe unaweza hug Gachagua? Kwa hivyo ni Ruto ndio unaweza hug, Mr. Speaker. Alafu sasa watu wa koti kubwa wameleta AI, wakaweka AI ati huyo kijana alikuwa na kisu. Mimi nataka kusema hivi, kama huyo kijana alikuwa ameenda kuhug Ruto, huyo ni mtu wa Mombasa. Lakini kama alienda na nia ya kudunga Ruto na kisu, ni mtu wa koti kubwa anatoka hapa juu, Mr. Speaker. Kwa sababu tunajua maadui wetu ni watu wa hapa juu, Mr. Speaker. Sisi tunapenda William Samoei Ruto, Mr. Speaker, na mimi nataka niwaambie ni kwa nini napenda Ruto, Mr. Speaker. Nimesikia mtu ana mention hapa ati sijui climax ni ya nani ameita aje? Waiguru, Mr. Speaker. Na mimi nimeambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii wenye wako hapa. Si mmesikia kitu hamkuwa mmejua. Si Yesu leo amewachanua ya kwamba hiyo gari ni ya nani? Waiguru. Si tuwache kuenda nyumbani mwezi 3. Kwani tunaenda kufanya nini nyumbani, Mr. Speaker? Ni nini tunaenda kufanya nyumbani? Si tuwache kuenda uone kama hizo gari za Waiguru zenye center bolt zimevunjika zinaenda hivi, Mr. Speaker. Zitakwama pale Shao, Mr. Speaker. Kwa sababu wanatutusi na sisi ndio tuna promote biashara yao. Kikuyu anafanya biashara anachimba waru, analeta hapa Nairobi. Wenye wananunua ni kabila gani? Si ni sisi. Kikuyu kuna mwenye anakula chipo. Si ni sisi Wajaluo na Waluo ndio tunakula chipo. Hata wewe unakulanga chipo. Mluhya anaweza kula chipo. Mr. Speaker, hebu sikia Mluhya anasema ati hapana. Kama ugali ndiye anakula ya wimbi, anaweza kula chipo alale naye. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, huyu Mluhya anasema ati hapana. Mr. Speaker, kutoa Ruto ni ngumu kama kufungua duka ya kuuza mchele Western. Mluhya mgani atawacha unga ya wimbi aende anunue mchele? Mr. Speaker? So tuwache, kuna mchezo tuwache, Mr. Speaker. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker, uko na swali?
Umetuonea.
Haya, order, order members. Haya, swali.
Kwani mada ya hapa leo imekuwa ya Waluhya. Sisemi baada yangu tangu aanze kuongea ni Waluhya. Mara kanisa tunapiga mguu, mara unga, na yeye mwenyewe ndiye anakula unga kuliko watu wote bwana.
Oh, asante sana Mr. Speaker, nimeuliza swali mzuri ati mada ilikuwa ya Waluhya. Mimi nilikuwa naongelea tu chipo ya kwamba Wakikuyu wanatuletea waru hapa Nairobi, sisi Wajaluo na Waluhya ndio tunakula chipo. Na Mluhya akajitokeza wazi akasema hapana, yeye anakulanga tu unga ya wimbi. Sasa ni mimi nimetusi Waluhya ama ni Mluhya mwenzako amekutusi? Si mimi nimekutusi, ni Mluhya ndiye amesema yeye akulangi chipo. Mimi nataka kusema hivi Speaker, mimi naudhika sana na Wajaluo na Waluhya na Wakisii wenye wana support One term, Mr. Speaker. Umejua mimi na support two term na si anapenda Ruto sana, Mr. Speaker. Mimi huu Ruto si anaenda kumpigia nampenda sana. Mimi naenda tu kupigia Ruto, Mr. Speaker, ni nyanyasa wenye pia wamekuanga wakinizuia nisikuwe president. Mr. Speaker. Umejua hii vita ya raundi, hii vita si ya Wajaluo na si ya Waluhya. Umejua si uanga tukisimama president ati yo ona geke no mogoroki sijui nekehe muno nekehe muno. Mr. Speaker, kehe ni mwenye jatairi. Ruto si ametairi. Kwa hivyo raundi hizi ni mwenye ametairi na mwenye ametairi. Sasa raundi wenye wametairi wanapigana. Sisi kama wenye hawajatairi, sisi tutasimama tu nyuma na mawe. Tukiona Ruto anakemezwa, Mr. Speaker, vita ya raundi ni tamu sana, Mr. Speaker. Kwa sababu mimi hakuna mtu mwenye amesimama na mimi saa hii nimesha declare. Niko na kura ngapi? Au watu wengine naye sija declare. Niko na kura ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Nataka dhulumu wa Kikuyu wenye wamekuanga wakinidhulumu. Umejua Wakikuyu ndio wameua baba yangu Raila Amolo Odinga. Kwa sababu kama Raila angewahi kuwa president angekufa sasa hivi. Lakini amekufa kwa sababu watu wa Kirinyaga mahali huyu mama anatoka anaitwa nani? Huyu deputy wa Raila tu 2022. Martha Karua anatoka hapa hapa nini hapa? Martha Karua anatoka hapa, Mr. Speaker. Mahali Martha Karua.